Na mtazamaji, hujambo popote ulipo, karibu katika Mizizi ya Habari, ambapo siku ya leo kama unavyojua ina nyingi ya taarifa. Tunakuandalia taarifa ya Kawira Mwangaza ambapo hoja yake inasikilizwa katika seneti na maseneta wanaenda kujadili ama kupiga kura kuhusiana na kubanduliwa kwake. Tuna taarifa hiyo na nyingine katika Mizizi ya Habari siku ya leo, lakini kwanza yaliyomo. Gavana Kawira Mwangaza roho mikononi akijitetea kwenye seneti, nyota ya mwangaza wa uongozi wake ikisalia mikononi mwa maseneta. Chunga mdomo wako au tukung'atue, maseneta wamuonya waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria. Mvua na makali ya mafuriko yalemea baadhi ya kaunti, shirika la hali ya anga duniani ikisema El Nino itaendelea hadi Aprili mwaka 2024. Na Rais Ruto asema Kenya na Romania zitashirikiana kuongeza fursa za biashara, uwekezaji na elimu. Naam, mimi ni Caroline Kimwele, anayenisaidia katika lugha ya ishara ni Sheila Kinyaga. Karibu tuanze taarifa hizi. Na ni siku ya pili ya mjadala wa kumbandua Gavana Kawira Mwangaza katika kiti cha ugavana wa kaunti ya Meru. Gavana huyo amejitetea kuwa mashtaka yanayomkabili si ya kweli. Mwangaza amejitetea kwa kutoa ushahidi wa maendeleo anayoendelea kutekeleza katika wadi mbalimbali za kaunti hiyo, akisema amejitahidi kufanya kazi na wawakilishi wadi wake tangu walipojaribu kumbandua kwa mara ya kwanza miezi 10 iliyopita. Mjadala huu unaendelea na sasa nikupeleke mubashara hadi seneti hoja hii inapoendelea.
In the county government of Meru.
Yes.
You will agree with me that the county secretary is the head of public service and is therefore not a staffer in the office of the governor.
Yes. Yes.
Correct?
Yes.
So, in as much as you might want to say that the county secretary was signing on your behalf, is not
The county secretary
a staffer in your office, correct?
has signed the letter.
For the governor, though he is not a staffer in your office, correct? Governor, turn with me to page 384 of our volume 2. Under paragraph 4, that is a response by the County Public Service Board to the Clerk of the County Assembly. You will agree with me that in that response, the County Public Service Board states, and I quote, "The board is the appointing authority according to Section 64 of the County Government Act.
Not disputed.
And the board, however, was not involved in the appointment of the acting chief officers as per the Act." You agree with me? At least that is apparent on the face of the document, correct?
Maybe.
You agree?
I'm not the one that was writing to them.
But you agree that is what the board says, Governor. That is obvious.
Yes, according to the letter.
Okay. So the board, the County Public Service Board, actually disowns your appointment and says that the appointments of the 17 chief officers whom you have appointed on the 23rd of August, most of whom are in acting capacity, was done without its involvement. Correct?
And to me, the board, the role of
It's a yes, no question, Governor, so that we move.
Answer, the role of the board is to give advisory to the end of county public service.
The role of the board is to recommend for appointment to you so that you appoint. The powers reside in you, not the county secretary. We agree on that, Governor.
Cross-examination is that a witness answers questions, they don't tell stories, and the reason we seek your direction and perhaps invocation of your powers under the relevant standing order is that we believe this witness is engaging us in an altercation, knowing very well our time is very limited, so that we don't have the opportunity to put to her all the relevant questions that we need to put.
Madam Governor, please answer the question.
Na mtazamaji, hapo unapoona ni Gavana Kawira Mwangaza anaendelea kujitetea kwa mashtaka 7 yanayomkabili, na iwapo atamaliza kujitetea, maseneta wote 47 wanatarajiwa kupiga kura leo kubaini iwapo Mwangaza atasalia madarakani au atabanduliwa. Na angalau maseneta 24 kati ya hao 47 watatakiwa kupiga kura ya kupinga hoja ya kudhibiti kubanduliwa kwa Gavana Mwangaza. Na tusonge mbele sasa. Baadhi ya maseneta wamemkashifu Moses Kuria kwa jumbe zake za hivi karibuni kuhusiana na vikao vya kumbandua gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Maseneta hao walimkosoa kiongozi huyo kwa kile walichotaja kuwa ni jaribio la kuingilia kati utendakazi wa seneti katika jukumu lake katika kuamua hatma ya Kawira Mwangaza.
Hii leo maseneta walisitisha kwa muda kikao cha seneti kilichokusudiwa kujadili hatima ya gavana Kawira Mwangaza, wakitaka waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria kubanduliwa kwa sababu ya ujumbe aliochapisha mtandaoni hapo jana. Kulingana na maseneta hao, matamshi ya Kuria yalilenga kuingilia utendakazi wa bunge la seneti katika uamuzi wa hatima ya Kawira Mwangaza.
Mr. Speaker, sir, that tweet was in bad taste. It paints senators as cheap people who have no cognitive abilities to make interpretation of the matters that are before us and make a sober decision that is in the interest of the Constitution and the people of Kenya.
Kuria alijipata matani baada ya jumbe alizochapisha usiku wa kuamkia leo, ambapo alichapisha orodha ya maseneta 13 ambao anaamini wanatumika vibaya katika mchakato wa kumbandua gavana wa Meru. Katika ujumbe mwingine, Kuria anasema kuwa sababu zinazotolewa kumbandua gavana Kawira hazikuwa thabiti.
In fact, Mr. Speaker, I now agree with members of this House who have brought censure motion before to discuss the conduct of this particular minister, because at every given opportunity, he has done nothing other than embarrass the appointing authority. In fact, it is my submission, Mr. Speaker, that the earlier CS Moses Kuria is let off his duty, the better for this administration, Mr. Speaker.
Maseneta hao wakiongozwa na kiongozi wa wengi Aaron Cheruiyot na mwenzake kiongozi wa wachache Stewart Madzayo walitoa malalamishi yao wakisema kwamba jumbe za Moses Kuria zinalenga kuvuruga utendakazi wa bunge la seneti. Walimtaja Kuria kuwa aibu kwa serikali ya Kenya Kwanza na kwa Rais William Ruto. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kwa upande wake ameitaka bunge la seneti kuchukua hatua kali, akisema si mara ya kwanza kwa jaribio kama hili, akitoa mfano kwa tukio la Kuria kukashifu vyombo vya habari awali mwaka huu.
First, he came for the media. And when I brought a motion of censure for the media, some of you are saying, oh, Sifuna is in the habit of attacking this government. Now he has come for the Senate. Do something. Do something about this national shame, because it will continue unabated. That is who Moses Kuria is. I thank you, Mr. Speaker.
So, honorable senators, if you feel indeed that the behavior of the CS is unbecoming, then invoke the relevant standing orders.
Katika kikao cha hapo jana, spika wa seneti Amos Kingi alitoa onyo kwa waziri Kuria kuhusiana na jumbe alizochapisha hapo awali kuhusiana na vikao vya kujadili hatima ya Kawira Mwangaza, akimtaka Kuria kusita kutoa maoni zaidi kuhusiana na suala hilo. Yvonne Kemuma, Runinga ya KU.
Na Rais William Ruto amemkaribisha balozi wa Romania wakati wa mkutano uliofanyika katika Ikulu jijini Nairobi, akithibitisha ukuaji mkubwa wa uhusiano kati ya Kenya na Romania. Rais Ruto amesema kuwa ushirikiano huo umeweka fursa katika sekta za biashara, uwekezaji na elimu na kuweka msingi wa upanuzi wa sekta ya utalii ambayo ni sekta yenye uwezo mkubwa wa kutajirisha mataifa yote mawili. Na wakala wa kitaifa wa kampeni dhidi ya utumiaji wa mihadarati NACADA unatarajiwa kukabiliana na wanaotengeneza dawa za kulevya.
Waziri wa masuala ya ndani Kithure Kindiki amesema NACADA imepewa mamlaka kamili ya kupambana na tatizo la utumizi wa mihadarati nchini.
Wakati wa ukaguzi na udhibiti wa kituo cha marekebisho cha Ihururu, kaunti ya Nyeri, waziri wa masuala ya ndani Profesa Kithure Kindiki alidokeza kwamba serikali ya kitaifa inanuia kuzidisha mamlaka ya wakala ya kitaifa ya kampeni dhidi ya utumiaji wa mihadarati NACADA kwa udhibiti wa utengenezaji na usambazaji wa pombe haramu na dawa za kulevya. Kulingana na Kindiki, utumiaji wa dawa za kulevya ni kati ya tisho tano kuu za usalama wa nchi, ikiwemo ugaidi, wizi wa mifugo, utumiaji ya msingi ya dini, utamaduni na siasa kuhatarisha maisha na mabadiliko ya tabia nchi.
Kati ya shida tano kubwa za kiusalama, shida ya uraibu wa pombe na madawa ya kulevya iko katika nafasi ya tatu ya shida hizo tano ambazo ni kubwa.
Kindiki vilevile aliwahimiza viongozi wa kaunti zingine kuiga mfano wa Nyeri kwa kushirikiana na NACADA kwa ujenzi wa vituo vya marekebisho na kuunda programu zitakazotumika kuwafuatilia waathirika ili wapate ujuzi wa kuanzisha biashara zitakazowasaidia kujikimu.
Nataka nipongeze na nihimize kaunti zile zingine katika Jamhuri ya Kenya ziige mfano wa kaunti ya Nyeri, kwa sababu madhumuni yetu kama serikali ni kuhakikisha ya kwamba kutakuwa na kituo kama hiki katika kila kaunti.
Aidha, Kindiki alidokeza kuhusu uwezekano wa kugawanywa kwa vitengo vya utawala kaunti ya Nyeri kwa kuzingatia mapendekezo yatakayowasilishwa na kamati husika kuhusu jinsi marekebisho hayo yatafanyika.
We will split some of the most deserving administrative units so that we can add locations, sub-locations and other administration units that are required here.
Hatua hizo zinanuia kuboresha usimamizi wa usalama wa taifa haswa kwa kudhibiti maeneo yenye idadi kubwa ya watu. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.
Naam, asante sana Sylvia. Taarifa hiyo inanipeleka mimi katika mapumziko. Usiende mbali.
Are you an aspiring media practitioner, a graduate, or you just want to advance your skills in television production? Then welcome to Kenyatta University, where education meets innovation. KUTV, the premier university television station in Kenya, is now offering short courses in TV studio, field technical operations, and video editing. Through these courses, you will acquire hands-on skills on camera operations, media production, lighting techniques, audiovisual editing, and sound and visual control, and how to operate key equipment in modern TV control room. Enroll today at KUTV and discover your full potential in cutting-edge TV broadcasting. Graduates of these courses will receive professional certificates. For more information, visit our offices at KUTV Studios or call us on 020-870-4252 or 020-870-4255 or SMS us on 0739 110 544. KUTV, a new experience.
Focus on Health is a show that creates awareness on matters health and informs you on various diseases, their causes, treatment, prevention, coping, and support. So join me, Bwari Michelle, every Thursday at 7:30 p.m. only on KUTV. You can also follow us on our social media platforms at KUTV Focus on Health on Facebook and also on YouTube, and Health Focus On on Instagram, because your health is your wealth. Stay safe and stay healthy.
Unatazama Mizizi ya Habari na Caroline Kimwele.
Na mtazamaji, asante kwa kuendelea kutazama Mizizi ya Habari. Kumbuka matangazo haya pia yanakujia mubashara kupitia mtandao wetu wa YouTube at KUTV News Kenya. Tume ya kutetea haki za kibinadamu KHRC imeongoza kundi la mashujaa wa Mau Mau Kushinikiza fidia na utambulizi wa jitihada za ukombozi wa nchi ya Kenya dhidi ya ukandamizaji wa kikoloni. Akizungumza wakati wa mkutano na waandishi wa habari hii leo, mwanaharakati Okiya Omtatah amebainisha kuwa seneti wanaanzisha mchakato wa kuandikisha vitendo vya ukatili vilivyofanywa na utawala wa kikoloni, ikiwa ni moja ya ama ni pamoja na ukiukwaji wa haki za binadamu kabla ya kushinikiza fidia.
But then wale wabeberu wakaenda wakachukua Waafrika wengine wakaanza chama cha KADU ku divide the nationalist movement. So this is the truth of the matter. So here, we today must ensure, because the battle against the British was fierce, and British was very, very brutal.
Utasikia jinsi Koitalel aliuawa na kichwa chake ikakatwa, sijui hiyo kichwa iko wapi. Na as a family tuli demand, we are not requesting, kwamba hiyo kichwa irudi Nandi for honor to be reburied honorably.
Na magavana kutoka kaunti 47 wamekongamana Masai Mara katika kaunti ya Narok kwa siku mbili kuangazia utendakazi wa ugatuzi mwongo mmoja baada ya kuanzishwa kwake. Magavana na vilevile wanatarajiwa kuzungumzia mikakati ya kudhibiti athari za mvua inayoendelea kupanda maeneo mbalimbali nchini.
Viongozi wa magatuzi nchini waliwasili ukumbi wa Masai Mara National Reserve, kaunti ya Narok mapema leo kwa kongamano la siku mbili ili kukagua maendeleo yaliyofanyika kaunti zote mwaka uliopita na vilevile kuangazia mafanikio na changamoto za ugatuzi miaka 10 baada ya kuanzishwa.
As a council, we wanted to review the progress that we have made so far in that 1 year in relation to the last 10 years of devolution, to assess what our strengths are, what our weaknesses are, what are our opportunities, and what are our threats, and to take our position on how we will, as a council, take the matter of devolution forward.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Waiguru, magavana hao wamekongamana ili kuwafikia udhaifu, nguvu, nafasi na changamoto zinazokabili ugatuzi nchini. Waiguru amesema kuwa wanaenda kuweka msimamo wa namna watakavyoimarisha ugatuzi, huku akisisitiza haja ya kuchunguza namna walivyofanikiwa kutoa huduma kulingana na matarajio ya wananchi.
We will also be looking at the various functions that we carry out, that which is still outstanding with regard to being transferred to the counties, the resourcing of those functions, both from the development partners and from the national government under the equitable share and the conditional grants. We will also be looking at how effective we have been able to deliver services according to the citizens' expectations.
Naibu mwenyekiti wa baraza la magavana, gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi, amedokeza kuwa maswala watakayoangazia ni pamoja na mikakati watakayotumia kudhibiti athari za mvua inaendelea kuponda maeneo kadhaa na kusababisha uharibifu.
There is El Nino that's now ravaging a part of the country, especially in a lot of the counties up in the north, northeast, and the coast. We'll also be discussing how best to respond to this.
Mwenyeji wa kongamano hilo, gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu, vilevile amebaini athari za mvua kubwa inaendelea, akiahidi kuwa itajadiliwa wakati wa mkutano huo.
Nino is also here. We have had a lot of rain yesterday and in the area of Naragiangare, and a lot of people were swept, and we are helping them to cope with the situation.
Kongamano hilo litakaloendelea hapo kesho limekuja wakati ambayo kaunti kadhaa zinaathirika na mvua kubwa zinazoendelea kukunya. Mpira sasa huu upande wa magavana wa Kenya wakisubiri mpango wao kuhusu namna ya kukabiliana na athari za mvua hizo. Vivian Opio, Runinga ya KU.
Asante sana Vivian Opio. Wengineko, kaunti nyingi humu nchini zinaendelea kushuhudia mafuriko huku wakazi wakiendelea kuhamishwa, uharibifu wa mashambani na nyumbani ukishuhudiwa. Shirika la Msalaba Mwekundu limetangaza kwamba watu 13,473 wamehamishwa eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya na watu 500 Rachuonyo kaskazini, kaunti ya Homa Bay. Shirika la hali ya anga duniani imetangaza kuwa El Nino itaendelea hadi Aprili mwaka 2024. Na sikiza mseto wa kaunti.
Chama cha wauguzi wa Kenya KPNA kinalalamikia kutengwa katika mazungumzo yanayohusu huduma za afya ya msingi licha ya kuwa ndani ya majukumu yao. Akizungumza wakati wa mkutano wa kisayansi wa kila mwaka wa chama hicho katika kaunti ya Embu, Rais wa KPNA Michael Nyongesa alisema mchango wao haupaswi kupuuzwa katika kutekeleza huduma za afya kutokana na maarifa na ujuzi wao. Aliongeza kwamba ni vizuri wajumuishwe katika mazungumzo yanayohusu utoaji wa huduma za afya katika ngazi ya chini.
Ili kwamba UHC ipate kufanikiwa ni kwamba wauguzi ni heri wahusishwe kwa sababu ni wengi na kwamba wana tajriba na wana uwezo wa kuongoza afya mashinani.
Katika kaunti ya Kakamega, shirika la haki za binadamu Inform Action limeanzisha mpango wa miaka 3 kupambana na ufisadi na kuimarisha utoaji wa huduma katika kaunti za Kakamega na Kisumu. Kulingana na mkurugenzi wa ugaji wa kieneo wa shirika hilo, Paul Odongo, mpango huo utaelekezwa katika utoaji wa huduma katika sekta ya afya, hasa katika upatikanaji wa dawa hospitalini, unyanyasaji wa haki za binadamu na upatikanaji wa taarifa.
We are launching a project dubbed that Shifting Power to the People. Na huu mradi unasapotiwa na Bread for the World Donors, Germany-based Christian organization. It is a 3-year project that we shall engage the key stakeholders, the CSO, the human rights defenders, county government officials, specifically the budget, the public participation office, and ombudsman.
Na katika kaunti ya Migori, jamii ya Bakuria kupitia kituo cha utafiti cha Ideal imeanza shughuli za sanaa na muziki wa utamaduni ili kupambana na ukeketaji. Kwa mujibu wa James Onyango, afisa kutoka kituo cha utafiti cha Ideal, mpango huo unalinganisha kutumia lugha ya Kikuria ili kufikia makundi makubwa na watu wanaohusika na tabia hiyo, hususan wakati huu wa likizo ya Disemba. Kwingineko, chama cha wafanyabiashara wa baa wa eneo la Bahati kupitia kwa mwenyekiti wao Alex Kang'ethe wameilaumu kuchukua muda mrefu kwa shtaki wanaokamatwa kuuza pombe haramu, wakiomba serikali kuzingatia kupeleka huduma za serikali katika eneo hilo. Wafanyabiashara hao pia wameahidi kusaidia polisi kuwatoa wafanyabiashara wa vinywaji haramu. Sylvester Ogembo, Runinga ya KU.
Na mtazamaji, tunachukua pumziko jingine fupi la pili, tukirudi tunarudi na taarifa za spoti.
Can you believe this man? To him, women are just like pieces of meat. And worse, he makes them fall in love with him and leaves them heartbroken. What kind of man are you?
The first time I saw Dylan, I knew we'd be together forever and ever. It's destiny. He loves me. We'll make a family. Who is Nambi? Nobody.
You Ziwa think you're man enough to step into my shoes? Then be my guest and take away.
So my name is Jakub Petri. I'm Associate Professor in the Institute of Philosophy of Jagiellonian University in Krakow, Poland, and I'm the main coordinator of the CAFE project, which is being here hosted by Kenyatta University.
My name is Ewa Chudoba. I am a project manager in this consortium.
Keep watching cutting edge research at Kenyatta University Television.
Na sasa michezoni ni kwamba timu ya taifa ya soka ya kinadada ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 wameendelea na matayarisho yao katika uga wa Kasarani Annex jijini Nairobi kabla ya kucheza mechi za kufuzu kushiriki michuano ya Kombe la Dunia mwaka 2024. The Rising Starlets chini ya mkufunzi Beldine Odemba watacheza mechi ya mkondo wa kwanza ugenini dhidi ya Cameroon Jumamosi ya wiki hii, kisha watacheza mechi ya mkondo wa pili Novemba tarehe 17 hapa jijini Nairobi. Starlets walipata ushindi wa 10-1 kwa ujumla dhidi ya Angola katika mechi ya raundi ya pili, huku michuano ya Kombe la Dunia ya kinadada ikitarajiwa kuchezwa chini ama nchini Colombia mwaka ujao. Na timu ya taifa ya soka Harambee Stars inatarajiwa kushiriki katika mechi za kufuzu za Kombe la Dunia mwaka 2026. Stars watamenyana na nchi ya Gabon tarehe 16 Novemba mwaka huu katika uga wa Stade de Franceville nchini Gabon, kisha watacheza mechi ya pili dhidi ya nchi ya Ushelisheli katika uga wa Felix jijini Abidjan nchini Ivory Coast tarehe 20 Novemba mwaka huu, huku mkurugenzi mkuu wa shirikisho la soka nchini Barry Otieno akisema kwamba Kenya ina nafasi ya kushiriki michuano ya Kombe la Dunia mwaka 2026 iwapo watacheza vizuri kwenye mechi hizo za kufuzu. Na mechi za makundi za raundi ya 4 za ligi ya klabu bingwa barani Ulaya maarufu UEFA Champions League ziling'oa nanga hapo jana katika nyanja tofauti. Klabu ya Borussia Dortmund ilipata ushindi wa 2-0 dhidi ya Newcastle United katika uga wa Signal Iduna, nayo AC Milan ikilabua PSG ya Ufaransa 2-1 katika uga wa San Siro. Atletico Madrid ililabua Celtic 6-0, na mabingwa watetezi Manchester City wakigaragaza BSC Young Boys 3-0 katika uga wa Etihad. Mechi za UEFA Champions League zitaendelea hii leo wakati Bayern Munich itatoana kijasho na Galatasaray. Manchester United itacheza ugenini dhidi ya FC Copenhagen, nayo Arsenali itaialika Sevilla katika uga wa Emirates kuanzia saa 5 usiku saa za Afrika Mashariki. Na mtazamaji, mwelekezi wangu anasema tunafunga na mimi sina la ziada. Ni hayo tu ambayo tumeweza kuandalia katika Mizizi ya Habari siku ya leo. Umekuwa nami Caroline Kimwele, mtangazaji katika lugha ishara amekuwa ni Sheila Kinyaga. Usiku mwema.
Kutoka kuwa.